Mbese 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 Mbese. Ndo nini sasa unafanya?
Roni, mi naondoka zangu kwa sababu wewe umeshindwa kunisikiliza. Mi nimekwambia tuondoke, wewe hautaki, unang'ang'ania tu hapa. Unataka mpaka tuangamie hapa. Ona sasa mpaka maadui wanafika hapa hapa nyumbani.
Lakini hayo sio mambo ya kuzungumzia hadharani. Ina maana kila mtu anayepita ajue mimi na wewe tuna tofauti. Ndani kwetu ni humu. Tunaweza tukazungumza humo ndani na mtu asijue. Yaani nini sasa uje uzungumze hadharani?
Waache wajue kwa sababu mi sioni faida yoyote. Roni, wewe haunisikilizi, sijui ni nani ambaye unamsikiliza. Mi sitaki, siingii humo ndani, naondoka zangu.
Tatizo lako ni moja tu. Unapenda kupeleka vitu haraka haraka. Nimeshakwambia nipe muda. Sio kwamba nimepuuzia swala lako.
Sawa. Ukitaka niingie humo ndani, niambie ni lini tutaenda nyumbani.
Nisikilize. Nipe wiki moja. Nitakuwa nimeshakamilisha mipango yote na tutaenda huko na kuhitaji twende. Rudi basi ndani. Unajua mimi na wewe tukikwazana, hata huyo mtoto ulombeba tumboni anachukia. Twende basi ndani.
Sasa nidanganye.
Mbute, leo na bahati mbaya na mimi hapa. Yaani kuniona mimi, sasa umeona kaburi lako. Sasa leo nitakuonyesha ukubwa wangu. Bado mdodo wewe, suli sota finofu. Umnangi.
Huna akili kabisa. Shenzi kabisa. Unaishi kimazoea eti? Nisikilize. Usifikirie uchawi wako usio kwa na maana uliokuwa unanitishia kipindi cha nyuma ndio unaweza ukanifight na leo. Sasa jichanganye ucheki. Jichanganye ucheki. Hilo kibaragashia hicho taking'oa hapo sasa hivi.
Aha, unajibu? Unajibu wewe mtoto wewe. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mwenyekiti wa kijiji hiki ni nani. Toto mdogo wewe. Umefuaisa wewe. Sasa na ndo mwisho kwako. Leo nakupeka kaburini wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Na munyi ndawede. Sikufanya wewe mzukule. Na munyi kaburi mazima kabisa. Bakakutile wewe. Pumbavu wewe. Haki ya Mungu tena. Sasa na munyi wewe ngulagile wewe mwana wewe. Suli sota.
Ah. Na sino fuso funo nene. Jichanganye ucheki.
Ngola Mungu ulagile wewe. Gende muda kaira wewe ndimu yako. Ha, ngoja ya Mungu. Ulaka ndimu yako wewe.
Hii inawezekanaje Nduna? Mbona ni miaka ya zamani sana. Inawezekanaje wewe kuja kumtongozea kakaako? Kwani yeye ni bubu? Haongei yule? Na hata kama angekuwa haongei, sio ruhusa wewe kuja kumtongozea.
Kama nilivyokuambia, kakaangu kwa sasa hayupo sawa, na mtu wa kumweka sawa ni wewe. Naomba unielewe ndugu yangu.
Kwanza una uhakika huyo kakaako atanipenda mimi mpaka unaongea hivyo?
Na imani atakupenda, maana mimi namjua kakaangu vizuri sana. Tumezaliwa wote, tumecheza wote, yaani namjua udhaifu wake ni wanawake. Hata yule mwanamke wake wa kwanza alimpenda, ila aliichezea bahati. Kwa hiyo wewe ukikubali, na imani atakupenda, na sio yeye tu, hata mimi wifi yako. Tena kwangu mimi ndo utapata kila unachokitaka. Ukitaka vijola, luksa. Ukitaka si viatu, luksa. Shopping sina hela, ila nitaenda kulima hata vimongo, ili mradi wifi yangu upendeze. Utasuka wewe, yani nitakufanyia kila kitu. Na nafanya yote haya kwa sababu na wasiwasi na kakaangu. Midomo zege yule.
Sio rahisi, lakini swala lako nitalifikiria.
Na kuamini, nategemea jibu zuri kutoka kwako.
Bwana Soni, kitu ambacho kimefanya nikuite hapa ni kitu kimoja tu. Nilikuwa naomba uwe unakuja kuangalia mazingira yangu kwa sababu mimi nitatoka. Kuna sehemu naelekea mara moja.
Loni, unaenda wapi kwani?
Naenda ukweni. Si unajua naishi na mtu hapa. Tangu nimeanza kuishi naye sijawahi kupajua kwao. Imenilazimu niende nikapajue, japo haikuwa mpango wangu kwa sasa. Amefosi sana, kwa sina budi kufika kwao. Nilikuwa nahitaji mtu ambaye atakuwa anaangalia mazingira yangu kipindi nitakapokuwa sipo. Nimeona wewe unafaa. Kiukweli hata mfukoni siko vizuri, yaani namaanisha sina pesa. Lakini mtu ninaishi naye imekuwa tunagombana kila siku. Anaforce mimi niende nikajulikane kwao. Kwa hiyo nimeona sio issue sana, acha niende tu.
Unajua kitu hicho kizungumza sio kibaya. Hivi unaendaje ukweni bila hela? Maana heshima ya ukweni ni lazima uende na chochote kitu. Sasa unaendaje bila pesa ndugu yangu?
Hilo jambo nimelifikiria, lakini bado sikupata mwafaka. Bado kichwa changu kinaniambia acha niende. Kitakachotokea huko kitajulikana huko huko. Ila naomba uniahidi kwamba utatekeleza hiki ambacho nimekuomba.
Kuhusu hilo ondoa wasiwasi.
Basi sawa, nashukuru kwa kunikubalia ndugu yangu.
Mjomba, vipi tena? Mbona hivyo upo kihaihai sana na fimbo mkononi? Kulikoni?
Wewe acha tu mjomba. Leo kuna mtu kayakoroga afu kayatimba. Wakati nipo njiani leo nikakutana na mzee mmoja. Huwa anaendekeza sana mambo ya kishirikina kishirikina. Sasa wakati naongea naye katupa kombola likamrudia chini. Nikokota fimbo, nimemtandika bakola za kutosha. Nimechapa. Sema kilichomsaidia, ana spidi yule mshenzi. Yaani mpaka unavyoona anakimbia kimbia hapa sijui hata ameingilia chocho gani.
Mjomba, mimi nilikwambia, yaani hiyo kinga nilokupa hakuna mwanakijiji yoyote ataweza kukusumbua kwa kitu chochote kile. Labda nyota idondoke ije kukupiga wewe ndio itagusa sehemu ya nguvu yangu mimi ya ubavu. La sivyo.
Hapo kweli mjomba, nimeamini. Hii dawa kiboko. Hii dawa nimeipigia saluti.
Sasa nisikilize. Na hapo bado mjomba. Yaani mbona utakoma hapa kijijini? Yaani nakuhakikishia mjomba wangu utafanya kila kitu utachokitaka. Ila hebu acha tusongee mengi. Maana kuna mtu huko nishaidiana naye, nataka nikakutana naye mara moja. Maana si unajua tena mjomba wako nishaanza kuwa mwenyeji hapa kwenye kijiji.
Unaenda kwanza hivi?
Eh.
Basi sawa. Mimi ngoja niende hivi. Naweza nikambahatisha tena nikakutana naye. Nitaandike fimbo tena.
Basi sasa acha niende mjomba wangu.
We mtoto, nataka uniambie kwa nini ulinidanganya?
Dada, mbona kazi yako ile ulionipa nimeikamilisha?
Yaani bado unaendelea kunidanganya? Ungejua jinsi gani sipendi watoto waongo, usingenidanganya. Unakumbuka nilikwambia ukinidanganya na kufanya nini?
Utaniua.
Naomba uniambie ukweli kabla sijakuua.
Samahani dada, ngoja nikwambie ukweli. Nilivyoenda pale, kabla sijafanya kitu chochote, binti ya kiasili alinitokea nyuma na akaniambia wewe nikwambie uongo. Na yeye alisema kama sijasema hivyo na yeye ataniua. Naomba nisamehe dada.
Oh. Sasa sikia, nataka ujue nini faida ya uongo.
Sioni. Sioni. Nisaidie. Nisaidie jamani.
Mama! Nisaidie, mimi sioni mama.
Wewe mbona na mabegi? Safari ya wapi?
Sasa unashangaa nini? Nasafiri, naenda kuanza maisha yangu mapya.
Hivyo una akili wewe? Yaani unaacha mji wako kwa sababu ya mapenzi? Mbona kakaangu unaniangusha? Sijapata kuona. Sasa nikupe habari njema. Mimi kuna mwanamke nimekutafutia. Mwanamke mzuri, ana vigezo vyote vya kuitwa mwanamke. Achana na yule mwenye uope wa mkorogo. Yaani huyo ni mzuri na imani utampenda.
Unajua unanichekesha sana wewe. Mimi sina haja ya mwanamke sasa hivi. Akili yangu sasa hivi inavyowaza inawaza pesa tu. Na ndio maana nimeamua kuondoka ili kwenda kujitafuta. Kama Mungu akijalia, basi tutaonana dadangu.
Sasa nisikilize vizuri. Sijaja hapa kwa ubaya, bali nimekuja kukwambia tu. Nataka kwenye hichi kijiji uondoke. Na kama utaendelea kukaidi, basi tambua nitakuua.
We ni nani?
Haipaswi kujua. Na isitoshe, mimi nakujua kuliko unavyojijua. Na hapo ulipo una mimba. Sasa ukitaka kuwa hai wewe na hicho kiumbe ulichokibeba, basi kwenye hichi kijiji toweke. La sivyo nitakuua.